Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu ya sharhi ya Riyaadh Swaalihiyn ya Imaam Nawawi, na tupo katika mlango wa pili, babu tauba, mlango wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtakumbuka katika mlango huu wa tauba tulikuwa tukisherehesha maneno ya Sheikh ya Imamu Nawawi ambayo alianza katika mlango huu kwa kusema kauli ya wanachuoni wa Kiislamu waliosema at-taubatun wajiba, tauba ni wajib, min kulli dhanbin, katika kila dhambi ambayo mja anaifanya. Na tukawa tumezungumzia shuruti za tauba ambazo Imamu Nawawi amezileta katika kitabu chake, na alitaja sharti kubwa nne za tauba ambazo alhamdulillah tumezipitia. Nazo ni kwamba ikiwa maasia ambayo mtu anatubia ni makosa na ni maasia ambayo yanahusiana na haki ya mwanadamu mwenzake, basi masharti ya tauba yanakuwa ni manne. Lakini kama inakuwa ni maasi ambayo mwanadamu ameyafanya, maasi hayo yanahusiana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi masharti ya tauba yanakuwa ni matatu. Nayo ya kwanza ni aliqla, mtu kujingoa na yale maasi aliyoyafanya, sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, ajutie kwa yale makosa ambayo ameyafanya ndani ya nafsi yake kwa kuchukia kabisa. Lakini sharti la tatu, aazimie kwamba hatorudia tena kufanya makosa hayo. Hizi ni sharti tatu ambazo tulisema zinahusiana na makosa au na maasi ambayo mimi na wewe tumeyafanya, lakini tumemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Imam Nawawi akaongeza sharti la nne kwa makosa ambayo yanahusiana tumemfanyia mwanadamu mwenzetu. Nayo akasema ni kwanza, ni lazima mtu arudishe haki ya ile dhulma ambayo ameifanya, ndipo tauba yake itakubaliwa. Hawezi kutubia tu kwa Mwenyezi Mungu wakati bado anaendelea kushikilia haki ya mtu ambaye amemkosea. Na katika kuelezea swala la sharti hili la nne, katika darsa iliyopita tulizungumza kwa kirefu na kulikuwa kuna maswali mengi sana yalijitokeza kuhusiana na sharti hili la nne, hususan kuhusiana na mali ya haramu ambayo mtu anatubia kwa kosa aliyoifanya katika kuchuma mali ya haramu. Na tukasema katika hili wanachuoni wamegawanyisha katika maeneo mawili. Kuna kuchuma mali ya haramu ambayo inahusiana na wanadamu wenzetu, lakini walitupa kwa ridhaa yao wao wenyewe. Lakini kuna kuchuma mali ya haramu ambayo hukupewa kwa ridhaa zao, yani umemuibia mtu, umemdhulumu mtu. Kwa hiyo tukasema katika kutaamiliana na hizi aina mbili za dhulma, wanachuoni vile vile wamezitofautisha. Ikiwa mali umeipata kwa njia ya haramu, lakini haramu yenyewe ilikuwa ni kwamba hukumnyang'anya mtu, bali ni biashara ya haramu, na umeipata kutoka kwa mtu amenunua kutoka kwako katika hiyo biashara ya haramu, lakini ukaja ukajutia baadaye, huna sababu ya kumtafuta yule mtu ukamrudishia pesa zake, bali wanachuoni wa Kiislamu wanasema unazifanyia tu mahesabu, unazitolea sadaka, unazifanyia katika njia za kheri, kwa maana ulizichuma katika njia isiyokuwa ya sawasawa. Lakini kama ni wizi wa mali, shamba au jambo lolote, au umemdhulumu mtu heshima yake, umemvunjia heshima yake, umemsengenya, umemchafulia jina, hizi ni lazima tauba yako ipitie kwa huyu mtu kwanza, kwa kumwambia kwamba ndugu yangu, nilikukosea moja, mbili, tatu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo atakapokuwa amekusamehe, ina maana na Allah naye Subhanahu wa Ta'ala anaacha milango yake wazi. Lakini kama ataweka hapana, ina maana tauba kwa Mwenyezi Mungu nayo itakuwa ipokelewi mpaka yule ndugu yako aweze kuwa amekusamehe. Kwa hiyo tulizungumzia haya na tukaona kwamba hii sharti la nne ni gumu sana katika mazingira tulionayo, na hii inaonyesha ukubwa wa dhulma baina yetu, kwamba ni jambo ambalo hatutakiwi tulifanyie mchezo hata siku moja. Ni swala ambalo tunaweza tukashindwa kulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kutubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah tunaendelea leo na kutokana na yale maswali ambayo yalikuwa yameulizwa, nadhani inshallah tutaendelea kuyajibu ya kipindi wiki iliyopita, na kama kuna maswali mapya tutazidi kuyaelezea zaidi. Kabla sijatoka kwenye darsa, kuna watu waliniuliza, kuna wengine walinitumia message kuhusiana na swala hili hili la mali za haramu, na mtu anataka kutubia inakuwaje? Yaani mtu alikuwa kwenye biashara za riba na sasa hivi ameelewa, ametubia kwa Mwenyezi Mungu, lakini baadhi ya mali yake ameipata kutokana na biashara hiyo. Sasa hapa wanachuoni wamesema kama mtu aliingia kwenye hii biashara kwa kutoelewa uharamu wa riba akatubia, tauba ile inafuta yote yaliyotoka huko nyuma. Kwa hiyo ile mali inakuwa kwake ni halali kuitumia, kwa sababu aliingia katika hiyo biashara hali ya kuwa hafahamu. Lakini kama alikuwa anajua kabisa ile jambo ni la haramu na anafanya na ameambiwa na ameonywa na amehudhuria kwenye darsa, lakini akaendeleza tu, ina maana pale wanachuoni wanasema amefanya lile jambo la haramu kwa kujua na kukusudia, pamoja na kutubia, kuonyesha nia yake ya kutubia kwa kweli, basi ni lazima ile mali aliyoichuma kama anaikumbuka kwa njia ya haramu aitoe katika njia za kheri. Kwa hiyo hapa wanachuoni wamezungumzia tofauti kati ya anayefahamu na asiyefahamu. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema anna man iktasaba malan min amalin muharram, mtu ambaye atakayechuma mali kutokana na amal ambayo ni ya haramu, thumma taba, kisha akatubia kwa hiyo mali aliyoichuma, falahu ma salaf, basi yeye atakuwa nacho hicho alichokipata. Yani hana sababu ya kutoa sadaka au kurudisha, bali ile tauba inafanya ile mali inakuwa halali kwake. Wala yulzimuhu takhallus min shay'in minhu, wala haimlazimishi atoe kitu chochote katika ile mali aliyoichuma. Sasa Ibn Taymiyyah hajatofautisha kati ya alikuwa anajua au alikuwa hajui. Yeye maadamu mtu katubia basi khalas, kama kashatubia muda wa kudumu ile mali sio ya mtu, sawa. Na hata yule mtu aliyoleta kwake alileta kwa khiari yake, hakumnyang'anya, inakuwa kama ni ya kwake, ni halali kwake na halali kwa warithi wake. Hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sasa hii inajibu baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na ndugu zetu. Anasema Imamu Al-Mardawi katika kitabu cha Fil Insaf, wakhtara shaykhana fi man kasaba malan muharraman biridha dafi', kwamba lakini Sheikh Ibn Taymiyyah amechagua kauli hii fi man kasaba malan, kwa yule ambaye alichuma mali hiyo ya haramu, biridha dafi', kwa kuridhika yule ambaye ametoa ile fedha. Mathalan, mtu alikuwa anauza pombe, Muislamu na duka la pombe, grocery. Mtu anakuja ananunua pale konyagi, sio ananunua nini, anamfungia, anamuuzia. Yule aliyokuja pale hakulazimishwa na mtoto wa bunduki alete pesa zake pale, alikuja kufanya biashara, pamoja na kuwa ni ya haramu. Na wewe uliichukua ile hela kwa biashara, ameridhika, umemkabidhi bidhaa yake, ameondoka. Lakini wewe baadaye umekuja kusikiliza mawaidha, umetubia, umefunga duka lako la pombe, ukasema ya Allah, siuzi tena pombe, najuta kwa nini nilikuwa nauza pombe. Lakini hela za pombe unazo. Ibn Taymiyyah anasema hizo hela za kwako maadamu umetubia, kwa sababu biridha dafi, yani ameridhika alolipa, tofauti na yule ambaye umemnyang'anya. Sasa hapo ndio inakuja swala la rushwa. Rushwa, mtu anapotoa rushwa aridhiki, unamlazimisha atoe, asipotoa maana yake atakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo anatoa rushwa, ametoa kwa kutoridhika. Sasa hapa kwa kauli ya Ibn Taymiyyah, wewe hii hela sio ya kwako, huwezi kusema kwamba nimetubia basi na hela nilizozichuma za kwangu. Kama unamfahamu uliochukua rushwa kwake, mrudishie. Kama humfahamu, tenga zile fedha ziingize katika amali alkhair, katika mambo ya khairi, mambo ya madrasa, sijui ya nini ya Sadaka tofauti tofauti ziingize kule, ili tauba yako sasa iwe na ukweli ndani yake. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay, hii ilikuwa ni ufafanuzi wa maswali ambayo jana aliulizwa inshallah, na tunaendelea na darasa yetu, alafu tutakuwa kuna fursa nyingine kama kuna sehemu haijafahamika. Imamu Nawawi anasema wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, na inampasa Muislam kutubia katika madhambi yote aliyoyafanya, kwa sababu tauba ni wajibu, na atubie katika madhambi yote aliyoyafanya na ambaye anayafahamu na anakumbuka kwamba haya ni madhambi ameyafanya. Fa intaba min ba'dhiha, lakini kama ataamua kutubu kwa baadhi ya madhambi aliyoyafanya, asitubie mengine, sema haya mengine Mungu akinijalia nitatubia inshallah. Sahat taubatuhu inda ahli alhaq, tauba yake ni sahihi mbele ya wanachuoni wetu wa Kiislamu. Wabaqiya alaihi albaqi, lakini itabakia madhambi na tauba ya madhambi mengine ambayo ameyaakhirisha. Na wanachuoni wanasema ziko dalili nyingi ambazo zinaonyesha uhalali au usahihi wa jambo hili ambalo tunalizungumzia. Imamu akaleta ushahidi wa Qur'an kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Watubu ila Allahi jami'an, enyi wote Waislamu tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, ili muweze kupata mafanikio. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kwamba tunatakiwa tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote. Akaleta aya nyingine ambayo inasema istaghfiru rabbakum, mtakeni maghfira Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubuni kwake. Kuna tofauti gani kati ya istighfar na tauba? Kumwomba maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo hiyo tauba, lakini maana ya tauba ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Manake kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar na kutekeleza yale masharti manne tuliyoyazungumza ya kuonyesha kwamba kweli unarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istaghfiru rabbakum, mtakeni maghfira Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubu taubatan nasuha ambaye imekamilisha yale masharti ambayo tumeyazungumza katika darsa iliyopita. Imamu akaendelea kuleta ushahidi wa aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi Waislam, enyi mlioamini, tubuni. Hizo zote ni amri ndugu zangu, sio khiari. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli, taubatan nasuha, tauba ya kweli, tauba iliyokamilisha masharti yale tuliyoyazungumza. Hizi ni aya tatu ambazo al-Imamu Nawawi amezileta kutolea ushahidi wa kuonyesha tauba ni wajib na ni wajib mtu kutubia madhambi yake yote. Kama tulivyosema, Imamu Nawawi kitabu chake ni cha hadithi, anafafanua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anapenda kabla hajaanza kuleta hadithi zinazozungumzia mlango ule alete aya ambazo zinazungumzia kile ambacho anakusudia kukisema, kama tulivyoona katika Babul Ikhlas kwamba Imamu Nawawi alileta aya tatu za mwanzo zinazohusiana na ikhlas, kisha akaleta hadithi 13 akazifafanua. Katika Babu Tauba vile vile al-Imam Nawawi ameleta hizi aya tatu zinazoonyesha nafasi ya tauba, hukumu ya tauba kwa Muislamu. Halafu baada ya hapo sasa ataanza kuleta hadithi ambazo zinazungumzia tauba. Mpaka sasa hivi hatujazungumza hadithi yoyote ya Imamu Nawawi. Kuanzia mwanzo tulikuwa tunasherehesha tu nini maana ya tauba, sharti za tauba, na tumesimama kwa muda mrefu sana katika tauba ya mtu ambaye amemkosea mwenzake, amemdhulumu, na sasa hivi tunaanza kuingia katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia swala la tauba. Hadithi ya kwanza ambayo Imam Nawawi ameileta imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anasema qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha, mimi humtaka maghfira Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na ninarejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fil yaumi, kwa siku moja, akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70.
Haya maneno ya nani ndugu zangu Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanasimuliwa na Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, na anasema sami'tu, nimemsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, kutilia mkazo haya atakayoyazungumza, inni la astaghfirullah, mimi humtaka maghfira Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na ninarejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fil yaumi, kila siku, akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Sasa hadithi ya mwanzo ambayo anaileta Imamu Nawawi ya katika babu tauba inaonyesha nafasi ya tauba kwetu sisi Waislamu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote ndugu zangu Waislamu tunaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Tukisema maasum, maana yake amezuiwa na Mwenyezi Mungu kufanya makosa, amelindwa na Mwenyezi Mungu kukosea, kwa sababu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sote tunaelewa vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yote atakayekuja mbeleni, yani hana madhambi, Allah ameshamsamehe in advance, hana madhambi. Sasa ikiwa amesamehewa madhambi yake yote na analindwa na kufanya na makosa, analeta istighfari ya nini? Kwa nini atubie kwa Mwenyezi Mungu kwa siku zaidi ya mara 70? Swala la kujiuliza. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kwetu sisi, ni kiigizo kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelewa kwamba yote anayoyafanya umma wake utakuwa unayaigiza, ni mfano bora katika yale anayoyafanya. Kwa hiyo angetosheka tu kusema mimi situbii, sisimami usiku, nitalala tu, sawa, sifungi. Kwa sababu gani? Allah amenisamehe, ameshanibashiria pepo. Sisi tungepata wapi mfano bora wa kuiga? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza kivitendo maagizo ambayo sisi tumepewa umma wake ili tuweze kupata ruwaza kutoka kwake ya kumwiga. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aina ya kuonyesha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizompa, alikuwa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mwanadamu, kama mwanadamu. Na ndio maana Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku kuswali mpaka miguu yake inavimba, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Sawa. Bi Aisha yuko chumba kimoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chumba cha Bi Aisha na cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kama dhiraa tatu, yani mikono miwili unaongezea mmoja pale mpaka pale, yani chumba kidogo sana ambacho kiko msikitini, kiasi kwamba akisimama usiku kutoka kuswali inabidi Aisha asogee pembeni ili apate sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo alikuwa anaona kisimamo chake cha usiku, mpaka akamwambia, ya Rasulullah, mbona unajitesa na Mwenyezi Mungu ameshakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala akunu abdan shakura ya Aisha, hivi siwezi kuwa ni mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya Aisha? Nasimama usiku kuswali mpaka miguu inavimba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali alizonipa. Lazima niwe ni mja mwenye shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hata hizi istighfar ni kuonyesha unyenyekevu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huenda pamoja na kusamehewa kote, lakini huenda kuna sehemu namuudhi Mwenyezi Mungu, huenda kuna sehemu sijafanya sawa sawa, huenda kuna haki fulani sijaifanya, bado mimi ni binadamu. Kwa hiyo analeta istighfar na anatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa siku zaidi ya mara 70. Sasa hii hadithi ni ya Bukhari. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye hatuwezi kumfikia kwa aina yoyote, yani hata 0.0.0.01% ya uchamungu wake, lakini alikuwa anakumbuka kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70 kwa siku. Sasa mimi na wewe tuna uhakika gani? Tuna guarantee gani? Tunajiamini vipi kiasi cha kwamba tunakosa Tunakosa muda wa kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni swala la kujiuliza ndugu zangu, na tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na huu mwezi ndio mwezi ambao tunatakiwa tukithirishe kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwanza, kwa sababu ndio mwezi ambao amali zetu zinahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika shahri Shaaban a'mal ummati tu'rad ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo ya waja wangu, maisha yao, kama ni bajeti zao, kama ni misamaha ya mwaka mzima, ndani ya mwezi wa Shaaban ndo mafaili yanakusanywa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, napenda mimi wakati amali zangu zinaangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi niwe nimefunga, sababu ya kuwa nafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tukiwa ndani ya masiku haya ndugu zangu, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyalete kwa wingi sana ni istighfar, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana iwe zaidi ya mara ambazo alikuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana ndugu zangu, inawezekana kabisa. Swala za faradhi tu mtu akijiwekea kwamba kila baada ya swala akaleta istighfar 20 kwa siku, atakuwa na istighfar 100. Achilia mbali swala za sunna, swala za usiku, swala za wapi, za faradhi tu. Ukimaliza tu kuswali, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, unapiga mara 20 kwa siku, unazo 100. Umeshaanza kujizoesha. Ukianza za sunna zinaongezeka. Kwa hiyo at least unakuwa umetekeleza kivitendo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili, anil Aghar ibn Yasari al-Muzani, mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye historia yake haifahamiki sana. Nimejaribu kuitafuta, hakuna mtu ameielezea kwa kina sana historia ya huyu aliyopokea hadithi. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruh, tubuni kwa Mwenyezi Mungu na mtakeni maghfira. Fa inni atubu fil yaumi mi'ati marra, kwa sababu mimi natubia kwa siku mara 100. Ukiona hadithi mbili zinaoana, zinafanana. Ile hadithi inasema zaidi ya mara 70, hii inasema natubia kwa Mwenyezi Mungu mara 100. Kwa zaidi ya mara 70 maana yake inafika mpaka kwenye 100. Kwa hiyo tunachukulia kwamba kwa siku alikuwa akitubia mara ngapi? Mara 100 kwa mujibu wa riwaya hii. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya tatu, an Abi Hamza Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Hamza Anas mtoto wa Malik al-Ansari, mtu wa Madina, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mtumishi wa ndani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu. Huwa Anas ibn Malik ibn Nadr al-Ansari al-Khazraji an-Najari min Bani Adi ibn Najjar, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala, anasema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, lillahi afrahu bitaubatin abdihi min ahadikum, Mwenyezi Mungu afrahu, hufurahi sana, bitaubati abdihi, kwa tauba ya mja wake, min ahadikum, kutoka mmoja miongoni mwenu, min ahadikum saqata ala ba'irihi, kuliko mmoja wenu ambaye ameanguka kutoka katika ngamia wake, waqad adallahu fi ardin fulatin, hali ya kuwa yule ngamia amempotea katika ardhi ya jangwa. Sawa? Hii hadithi inakuja kufafanuliwa na hadithi nyingine katika riwaya ya Muslim. Hii imeishia hapa. Kwa hiyo unapoisoma kama ilivyo tu hii unaweza ukashindwa kuelewa maana yake. Ndio maana tukazungumzia katika darasa zetu za mwanzo, Imaam Nawawi moja katika hikma zake kubwa ni kukusanya hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia maudhui moja. Hii inakufanya ufahamu wako unakuwa mpana. Lakini kama angekuwa anachukua hadithi moja peke yake kama tulivyoisoma sasa hivi, tusingeelewa mimi wala wewe kwamba Mwenyezi Mungu hufurahi kwa tauba ya mja wake kama vile kushinda mmoja wenu alipoanguka kutoka katika mgongo wa mnyama wake, hali ya kuwa imemwacha katika eneo la jangwani. Haya, umeelewa nini? Mtu kaanguka kutoka kwenye farasi wake, Mwenyezi Mungu anafurahi kwa tauba ya mmoja wenu kuliko huyu mtu aliyoanguka. Bado tungetoka tujaelewa kitu. Sasa riwaya zingine ndo zinakuja zinafafanua.
Ufafanua nini maana ya hadithi hii. Katika riwaya ya Muslim, Imam Muslim anasema lillahi ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi bitaubati abdihi, kwa toba ya mja wake, hina yatubu ilaihi min ahadikum, pale yule mja wake anapotubia kwa Mwenyezi Mungu kushinda mmoja wenu. Kana ala rahilatihi, huyu mmoja wenu alikuwa juu ya kipando chake, biardhin fulatin, katika ardhi tambarare, yani ya jangwa. Famfalatat minhu, yule kile kipando kama ni ngamia au farasi akamtoroka. Wa alaiha taamuhu wa sharabuhu faaisa minha, na yule farasi au ngamia amebeba chakula chake na kinywaji chake na amemtoroka, amemwacha katikati ya jangwa. Faaisa minha, huyu bwana akakata tamaa kwamba atampata wapi farasi wake tena. Akawa sasa hivi anajihesabu kwamba amekufa kwa sababu hana chakula, hana maji, yuko jangwani na safari bado ni ndefu. Faata shajara, akaja chini ya kivuli cha mti. Faltajaa fi dhilliha, akajipumzisha chini ya kivuli cha mti ule. Waqad aisa min rahilatihi, hali ya kuwa amekata tamaa kabisa na kipando chake. Fabainama huwa kadhalik, wakati akiwa yuko katika hali ile ya kukata tamaa, idh huwa biha qaimatan indahu, ghafla anamuona yule farasi au ngamia amesimama mbele yake. Fa akhadha bikhitamiha, akachukua hatamu zake. Thumma qal, kisha akasema, min shiddati lfarhi, kwa shida au kwa kufurahi sana, baada ya kuwa amepata uhakika wa maisha yake, akatamka maneno akasema, Allahumma anta abdi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndio Mola wako. Akhtaa min shiddati lfarh, amekosea matamshi yake kwa sababu ya furaha iliyokuwa naye ni kubwa. Tuko pamoja? Sasa hivi kisa kimeeleweka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hufurahi sana mimi na wewe tunapotubia kwake kuliko furaha ya yule mtu ambaye alipotelewa na mnyama wake jangwani, akakimbia na chakula chake na kinywaji chake, akakata tamaa ya maisha, akakaa chini ya mti kujipumzisha akingojea kufa. Ghafla anamuona farasi amerudi, yuko mbele yake, akafurahi mpaka akasema, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Yani kwa kufurahi akakosea mpaka kuyapanga maneno yake. Sasa Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi ya mtu huyu pale mimi na wewe tunapotubia. Tuko pamoja? Ndio maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Anas bin Malik. Ndugu zangu, Anas aliyopokea hadithi hii tumzungumzie kidogo, ni mtu muhimu. Anas ni kijana wa Madina, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia katika mji wa Madina, Maanswari na watu wa Madina, kila mtu alikuwa analeta zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kumkirimu mgeni ambaye amekuja. Lakini Ummu Sulaim mama yake Anas alikuwa ni mama mwenye busara sana, kwa sababu alikuwa anapenda mtoto wake asome, na alianza kumsomesha tangu akiwa mdogo. Ana umri wa miaka 10 ameshajua kusoma na kuandika. Sasa atapataje fursa mtoto wake asome kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi sina zawadi ya kukupa, mimi nakupa mtoto wangu, najua akusaidie. Ukihitaji birika kuletee birika, ukihitaji fimbo kuletee fimbo, ukitaka kwenda sokoni unamtuma akakuletee. Awe ni kijana anikufanyia kazi, akae na wewe na kukabidhi moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali zawadi ya Ummu Sulaim, akawa amemchukua Anas ibn Malik akiwa na umri wa miaka 10, mtoto mdogo sana. Lakini lengo la mama yule ilikuwa kijana wake apate kukaa karibu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asome, ajifunze. Na kweli katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopokea hadithi nyingi katika maswahaba wa Madina, yani al-Ansar, Anas bin Malik ni miongoni mwa maswahaba waliopokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila siku yuko katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wageni wanapoingia yeye ndio anawahudumia. Kwa hiyo anapowahudumia anasikia yale maneno, anasikia yale mazungumzo. Amepata hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na ni katika masahaba ambao waliishi muda mrefu, ndio sahaba wa mwisho kufa. Alikufa akiwa na miaka 100 takriban na 10. Yaani wale makhalifa waongofu wote walimkuta, wakapita, akaendelea mpaka akaja akafa katika kipindi cha Asri al-Umawi. Sasa kipindi chote hichi watu walikuwa wanarudi kwake kuchukua elimu na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik. Hadithi hii ambayo ameizungumza ni miongoni mwa hadithi muhimu sana ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi kwa sisi kurejea kwake. Sasa kama tunataka tumfurahishe Mwenyezi Mungu, bila shaka kila mmoja miongoni mwetu anataka kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu afurahi kwa sisi kutubia? Makosa ni ya kwetu, sawa eh? Madhambi tumeyafanya sisi, kama ni pepo tutakaa sisi, kama ni moto tutakwenda sisi. Kwa nini Mwenyezi Mungu afurahi kupita kiasi kama ilivyoelezewa hivi kwa tauba ya mmoja wetu? Kwanza ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun rahim, mwingi wa msamaha, na maghfira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yameshinda ghadhabu zake. Lakini pili ni kwa sababu yule anayetubia anatambua kwamba anaye Mola wa kutubia kwake, kama tulivyosema katika darsa zilizopita, na hakuna kitu kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko sisi kunyenyekea kwake, kuliko sisi kumlilia yeye, kuliko sisi kuelewa kwamba hakuna anaweza kutusamehe zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Naam. Hadithi ya nne ya Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yabsutu yadahu billaili, hunyoosha mkono wake usiku, liyatuba musiu nahari, ili aweze kutubia aliyefanya makosa mchana. Wayabsutu yadahu binnahari, na vile vile hunyoosha mkono wake mchana, liyatuba musiu laili, ili atubie aliyefanya makosa usiku. Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza kutoka upande wa magharibi. Yani hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Kazi gani? Kwamba anatoka usiku ananyoosha mkono wake kwa kuuliza nani aliyofanya makosa mchana nimsamehe. Anajitokeza mchana ananyoosha mkono wake, ni nani aliyofanya makosa usiku nimsamehe. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kila siku mpaka Kiyama. Sasa kila siku mkono unanyooshwa, mkono wako wewe na kauli zako na istighfar zako hazifiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini hiyo? Maana yake kibr, maana yake ni kiburi, kwamba mfalme wa wafalme anakuja kukaa kukusubiri wewe utubie kwa madhambi uliyoyafanya usiku, mchana anakuja, halafu wewe utokezi, huendi wala usemi kitu chochote mpaka anaondoka. Katika majina ya watu waliotubia la kwako halipo, na umefanya madhambi mengi tu, lakini anatoka usiku. At least unaweza ukaamka usiku ukakumbuka madhambi uliyofanya mchana, na mchana naye umelala tu mpaka asubuhi, hufanyi lolote la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika orodha haupo. Hivi tutakuwa na hoja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kila siku anakuorodheshea, nilikuwa nimekuja katika mgongo wa ardhi, katika wingu la dunia kunyoosha mikono yangu kukusamehe, lakini ukuomba msamaha hata siku moja. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tutakuwa tuna hoja gani? Hii ndugu zangu inatuhimiza kujilazimisha na ibada hii ya istighfar na tauba. Ni moja katika ibada muhimu sana katika maisha yetu. Hadithi ya tano kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlua ash-shamsu min maghribiha, yeyote yule atakayetubia Kabla jua halijatokeza magharibi, taba Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu atamkubalia tauba yake. Yani atakayetubia kabla ya kiyama hakijafika. Muda wote tunao kabla kiyama hakijafika, na kiyama chetu sisi wengine ni kifo chetu, sawa? Kuna kile kiyama kikubwa cha kufufuliwa, lakini kiyama cha kila mmoja ni kifo chake yeye. Kisha kufa pale kiyama chake kimesimama. Sasa mtu atakayetubia kabla hajafikwa na hiyo hali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali tauba yake. Hadithi nyingine ya mwisho takriban ambayo inafanana na hiyo, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayetubia kabla hajafikwa na sakarati maut, kabla ya gharghara, yani kabla roho haijafika kwenye shingo, sawa, Allah naye atakubali tauba yake. Lakini roho ikiwa imefika hapa, makohozi yale yamekujaa kiasi cha kwamba sasa hivi roho inataka itoke, alafu ukasema nimetubia, ina maana tauba yako haikubaliki kwa sababu imefika stage ya mwisho. Hadithi hizi zinatuhimiza ndugu zangu, na hii ambayo tumetoka kuisherehesha sasa hivi, kuwahi kufanya tauba. Moja katika mbinu za sheitani ni kutuonyesha kwamba bado una muda, bado unao muda, na hususan wale ambao wapo katika age ya bado ni vijana. Shetani anapenda kuwachezea sana kuonyesha kwamba sasa utaishi vipi, utakula vipi starehe za ujana wako na nini, utatubia baadaye. Unaona, ukishakuwa mzee sasa hivi kuna mvi, huwezi tena kufanya vitu fulani fulani na nini, pale ndio unakaa msikitini, unashinda msikitini na vitu kama hivyo. Kwa shetani ana tabia ya kutuchelewesha na tauba, kwa sababu anajua akimweka mja mbali na tauba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa katika mbali na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni rahisi shetani kuweza kumchezea na kumteka zaidi. Lakini kila mtu anapokuwa anarudi na kutubia, ina maana kila mara anakuwa anarudi katika mstari, anarudi kwenye mstari, hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuwafikisha. Kwa hiyo ndugu zangu, katika makosa makubwa ambayo mimi na wewe tunayafanya ni kuakhirisha kutubia. Hebu tufikirie, sisi tunajua yaliyotokea kwa ndugu zetu wa Turkia na Syria. Tuweze tunafahamu watu waliokufa pale ambao sasa hivi nakimbilia zaidi ya watu 30,000 na zaidi, na hata hesabu yenyewe haifahamiki kwa sababu watu wengine wamefukiwa kwenye vifusi mpaka sasa hivi hawajatoka mule ndani. Hivi tunajua ile zilzala ilitokea kwa muda gani? Ni sekunde 45. Sekunde 45. Subhanallah. Yaani sekunde 45 ndugu zangu ni sijui niseme nini yani. Hata swala rakaa moja ya sunna huifikishi. Sekunde 45. Sekunde 45 zimeacha watoto ya maelfu ya watoto yatima. Sekunde 45 zimeacha maelfu ya wanawake wajane. Sekunde 45 zimeacha maelfu ya watu hawana sehemu za kuishi baada ya kuwa tayari wana majumba yao, wana vitu vyao. Sekunde 45 zimewafanya watu yani wamekufa vifo vya ghafla, hata hajafikiria afanye kitu chochote kingine. Sekunde 45 tu, hakuna zaidi ya hapo. Wanaelezea wenyewe wanavyohojiwa, wanasema pamoja na kupigana vita vingi, lakini tetemeko lile la sekunde 45 zile zimeacha hasara kubwa ya mali na roho kuliko vita ambavyo wamewahi kupigana. Ni sekunde 45. Sasa huyu ambaye alikuwa amelala siku hiyo akawa na nia kesho ndo atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Sekunde 45 zimemkuta kabla hiyo kesho hajaipata. Ni jambo la ghafla. Sasa hii ni mafunzo ambayo tunayapata kwamba hatuna mikataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wowote tunaweza tukaondoka. Wakati wowote tunaweza tukaharibikiwa. Kwa hiyo wakati wowote kile ambacho kinawezekana kufanyika basi tukifanye kabla muda haujatoweka. Na ndugu zangu, katika mambo ambayo yanachelewesha tauba, jambo la kwanza ni kitu kinachoitwa taswif, saufa. Saufa kwa Kiarabu yake nita, nita, nita. Hii nita ndio adui mkubwa wa kuleta tauba. Pale pale unapokumbuka umefanya kosa, umefanya masia, umefanya udhaifu, pale pale chukua jukumu la kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta istighfar kwa zile masharti ambayo tumeyataja. Hii ni ya kwanza. Kikwazo cha pili cha tauba Kwa wengi miongoni mwetu, wengine kuna watu wanaogopa kutubia kwa sababu ataonekana amekuwa shekhe, sijui, yani unajua kuna mtu mwingine kwa jinsi alivyojiweka na madhambi anayoyafanya mpaka anaona aibu kutubia kwa Mwenyezi Mungu, akaonekana kwamba amekuwa katika mstari, yani watu watamcheka yani. Watu kama hao wapo ndugu zangu. Nakumbuka kuna, hatutaki kutaja majina na hakuna mtu aliyotakasika, lakini kuna mmoja katika wasanii fulani hivi alikuwa anaimba imba na nini, wakati akaja akatubia, sawa eh? Sasa bwana, nilikuwa nafanya mambo ya ajabu, nilikuwa naimba kwenye maholi na wake za watu uchi, nimefanya madhambi makubwa, nataka maisha yangu yamalizikie katika nini, sijui na hivi na hivi. Waislamu wakampokea, sawa. Basi wengine wakaanza kumcheka pembeni kule, sasa hivi hata nyumba yenyewe ya kupanga hana kodi, mambo yamemkatikia, kipato kimekuwa duni, wake wamemkimbia. Subhanallah, karudi shekhe. Sawa, kwa sababu gani? Watu wamemcheka cheka, ameona kwamba sasa wacha nirudi kule. Kwa hiyo kuna vikwazo vya tauba ambavyo mtu yuko ndani ya maladhat ya dunia, anahisi atayaacha vipi, atachekwa vipi, atakuwaje, atafanya vipi. Kwa hiyo anaamua kuendelea na yale maisha alionayo kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu na mitazamo ya watu. Sawa, wako watu wa aina hiyo. Wengine wanaogopa kufanya tauba, watapoteza vyeo vyao. Sawa, atapoteza cheo. Yaani cheo chake kinamlazimisha yale anayoyafanya ndiyo cheo chake kikamilike katika hiyo nafasi. Sasa akitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana hata kile cheo kitakuwa hakipo tena. Hata viongozi walioko juu yake wanaweza kumtoa kwa sababu ameingia katika sehemu ambayo sana inaonekana iko katika mstari ulionyooka na hiyo sehemu haimfai. Kwa hiyo anafadhilisha kubaki katika cheo alichopewa na watu kuliko kile ambacho atapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abu Nuwas. Nadhani hii story ilikuwa mnazisikia zamani. Ni mtu wa kweli Abu Nuwas, sio kwa pakawa yani, ni hadithi za zama za Kiislamu. Kulikuwa kuna watu tofauti tofauti. Abu Nuwas alikuwa ni mtu wa aina hiyo. Abu Nuwas anafahamika kwa kunywa pombe, kwa nini, kusifia wanawake. Sawa, kuna mmoja akampelekea barua ya kimashairi kwamba lini utarudi kwa Mwenyezi Mungu, shekhe, wachane na pombe na hayo unayoyafanya. Akamwandikia naye akasema, atarani ya Atahia, hivi unaniona ewe Atahia? Atahia ni mwana mashairi ambaye alimpa nasaha. Tarikan tilka almalahi, nitaachana na mavilabu yale nilokuwa nayo. Atarani mufsidan bin nusuki, hivi unaniona mimi ni haribu kweli ibada yangu. Inda alqaumi jahi, kwa watu ambao wamenipa cheo kwamba mimi ndio
Bingwa wao wa starehe, leo niache kile cheo alafu nije huku. Akamwandikia mashairi yamerekodiwa. Ni dalili kwamba anataka aendelee katika nafasi yake ya kuheshimika katika ulevi na uhuni na mashairi ya kihuni, lakini asirudi huku. Na ndivyo walivyokuwa wasanii wetu wengi sana. Huwezi leo ukawatoa. Kuna mashehe wanawafuata, wanawapa nasaha, sijui hivi na hivi na hivi, sijui mvae misalaba, sijui mfanye uchi. Wale wanawasikiliza tu, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani wanawafuturisha, wanawapa na bahasha. Sasa tuacheni, tuwezi kuharibu mambo yetu sisi. Nyinyi fanyeni dawa zenu, tutawasapoti na bahasha chukueni na nini. Sawa, tuacheni. Kwa sababu najua ni akiacha ndio ile cheo kinaanguka. Kama alikuwa ni msanii namba moja Tanzania, hawezi kuwa msanii namba moja tena. Ile nafasi ina mvuto wake. Kwa hiyo hii naye inatuchelewesha kufanya nini? Kufanya tauba. Lakini kuna lingine ambalo kinatuzuia kufanya tauba ni sisi kutoa hoja za alqada wal qadar. Hii kuna watu wana falsafa sana kwenye maisha yao. Sasa shekhe bwana, yani mimi bwana, huu huni unauona huu, yani Mwenyezi Mungu ndo kanijalia hivi bwana. Umeona? Subhanallah, yani wewe umeona daftari lako kwamba wewe utaandikiwa kwamba unapenda wanawake tu, huwezi kuacha zinaa. Sasa mimi nimeandikiwa hivi, yani najikuta tu, yani siwezi kuvumilia, yani nadhani mimi ndo nimeumbwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo anamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba ile alqada wal qadar, Mwenyezi Mungu amemkadiria yeye kupenda tu pombe, kupenda wanawake, kupenda uhuni. Kwa hiyo wewe huwezi kumwambia kitu yani. Haya maneno tunayasikia sana yakizungumzwa. Kwa bwana, kama Mwenyezi Mungu angependa mimi nisiwe hivi, nisingekuwa hivi bwana. Sijui mashehe mnasema mtoto mdogo anaandikiwa tumboni kwake, atakuwa mzuri, atakuwa mwema, ata riziki yake, atafanyeje, ataishi vipi, atakufa vipi, ataitwa nani? Yote yasi yameandikwa haya. Sasa mimi si nimeandikiwa haya. Kama umeandikiwa mimi nitakuwa mlevi. Kwa hiyo kama nimeandikiwa nitakuwa mlevi, sio kosa langu, ni kosa la Mwenyezi Mungu. Alitaka mimi niwe mlevi. Nisipokuwa mlevi nitakuwa nimemwasi Mwenyezi Mungu, au nitakwenda kinyume na makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni hoja za kishetani.
Lakini ukweli, nani katika sisi ameona daftari lake limeandikwa nini? Ni wangapi ambao walikuwa ni walevi kabisa wa kupindukia mpaka wanasema huyu jamaa amebakiza kuingia moto wa jahannam ni kufa tu, yaani akifa tu 100% yuko jahannam. Lakini unamkuta mwezi wa Ramadhani yuko msikitini na amebadilika na hatoki tena msikitini. Ni wangapi? Wengi. Ni wangapi tulikuwa tunaona mashehe mwezi wa Ramadhani wapo wanavaa na kanzu, waumini wazuri, leo wahovyo kabisa, wavuta unga, na walikuwa watu wamesoma Qur'an na wamesoma dini. Sasa ukimhukumu mtu kwa jinsi unavyomuona unakosea. Sisi tumeelewa ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna qadha na qadar katika kuzuia mtu katika kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui tumeandikiwa nini sisi katika qadar zetu. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hatima njema, ndio tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe kwamba tunakosea. Tunapokosea tunakiri kwamba tumekosea, tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukienda katika mbinu za kishetani atakupambia makosa yako na kuonyesha kwamba wewe bana umejaliwa tu kuwa hivi, wewe hivi hivi, wewe yani umeandikiwa. Sio kweli, hakuna mtu ambaye ameandikiwa ndugu zangu kwamba ataishi maisha yake yote kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali siri ya maisha yetu sisi anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anaibadilisha anapotaka yeye kutokana na maombi na dua ambazo sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapo inshallah katika hizi hadithi karibu tano ambazo tumezileta katika babu Tauba. Tusikilize maswali mawili matatu inshallah yanayohusiana na mlango huu na yale mlango uliopita. Karibuni sana.